Upande wako?
Singano una chokochoko.
Hapana.
Singano unataka kunigombanisha na watu.
Kwa upande wako unatamani dabi iwepo ama isiwepo?
Mimi sio kiongozi wa Yanga.
Kuu ya soka ile.
Mimi sio kiongozi wa Yanga, mimi ni shabiki. Na mimi ni mdau.
Na mchezi. Kwamba ni hatuchezi kwa mjibu ambao mnasema.
Hakuna swali jingine.
Bwana Dossa, Mnyama anaelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Masry. Kwa upande wako tukiwa tunazungumzia haraka haraka tuichagize. Simba anaingiaje katika huu mchezo na ni mchezo wake wa kwanza ambaye anacheza ugenini?
Simba anaingia kama giant kwenye huo mchezo. Moja ya sababu wanacheza na timu nzuri ambayo inatoka kwenye ligi bora kwenye bara la Afrika. Lakini haiwezi kaondoa uhalisia wa Simba kuwa bora kuliko Al Masry. Hakuna kitu kama hicho. Moja ya timu ambayo imepata bahati kutoka kwa Mungu ambayo inacheza hatua ya robo finali mara nyingi zaidi kutoka nchi ya Tanzania, basi Simba Sport Club. Kama ukitafuta timu 8 ambazo zinacheza obvious hatua hizi za robo finali kwenye CAF Champions League, kwenye kombe la shirikisho, Simba yumo, Al Masry hayumo. Ndio maana nikasema kwa mtazamo wangu mdogo, Simba anaingia kama giant kwenye ule mchezo. Na sisi tutashangaa Simba akishinda huo mchezo.
Hautashangaa.
Simba akishinda huo mchezo.
Ubora wa Al Masry kwa siku za hivi karibuni ameonekana kuwa bora na Simba Sport Club unaona kuna baadhi ya vitu kama bado haiko sawa. Mwalimu Fadlu watu wengi sana wamekuwa wakimlalamikia. Game hii ikimpalia sio game changer mzuri, anaenda kukutana na Waarabu Kaskazini ambao hawa Al Masry wana matokeo mazuri sana mbele ya Simba Sport Club.
Simba amefungwa mechi moja tu ya ligi kuu. Simba amefungwa mechi moja tu ya ligi kuu. Simba wana top scorer.
Of course, tunamzungumzia Jean Charles Ahoua.
Simba wana kipa pengine ndio akawa kipa pekee mwenye clean sheet nyingi kwenye bara la Afrika. Lakini Simba pia wana midfield bora.
Tunamzungumzia Kagoma na Ngoma.
Kwa sababu unapotaja ubora wa goalkeeper kuwa na clean sheet nyingi, basi lazima uwapongeze pia safu yao ya ulinzi iko vizuri. Na naamini inawezekana ikawa Simba ndio timu pekee kuruhusu mabao machache kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini nenda kaangalie statistic ya Al Masry, je, inalingana na Simba? Nenda kaangalie position ya Al Masry na Simba zinafanana? Simba anashika nafasi ya ngapi?
Yep.
Al Masry ya ngapi?
Al Masry ya 4.
Ligi zinatofautiana Dossa.
Ubora wa ligi.
Ubora wa ligi.
Ni kama
Sina mashaka. Sina mashaka na hilo. Lakini hata wakati Simba anamfunga Al Ahly, Al Ahly alikuwa anatoka ligi gani?
Misri.
Ilikuwa ina ubora gani?
Ligi ya kwanza kwa ubora barani Afrika.
Mimi kama Mtanzania naiona nafasi hiyo.
Tunaungana kuiombea Simba ifanye vizuri.
Nimesema mimi, sisemi tunaungana. Usitaki kunigombanisha na watu.
Ni kama dua na sala kwa Watanzania zielekee kwa Simba.
Nimesema mimi. Sio Watanzania waungane, nimesema mimi naiona nafasi ya Simba kushinda huo mchezo.
Dossa, ni kama Simba umeiwekea taswira kubwa katika mashindano haya kombe la shirikisho, ama umeiwekea nia nzuri sana kwamba wanaweza wakafika mbali na wakafanya vizuri.
Sioni sababu ya Simba kutokufuzu hii hatua. Sioni. Licha kwamba anaenda kucheza na timu ngumu, timu inayotoka kwenye ligi bora, lakini sioni Al Masry ya kumzuia Simba kwenye hatua hii. Moja favorite kubwa ya Simba ni kwa sababu mechi ya mwisho anakuja kucheza kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa. Hiyo inatosha kabisa kumpeleka Simba hatua ya nusu finali.
Kwa sasa hivi nusu finali kwa Simba Sport Club ile pale mwarobaini wake imepatikana.
Jicho langu ni dogo. Singano, jicho langu ni dogo, lakini ndo linaona hivyo.
Kwamba Simba
Jicho langu ni dogo, lakini ndo linaona hivyo.
Kwamba Simba
Al Masry hatakuwa na ubavu wa kuizuia Simba isiende nusu finali. Labda Simba wenyewe wajibwaye.
Che Malone ana 50 kwa 50 kumkosa.
Naona wachezaji wengi. Timu inasajili wachezaji 32 mpaka 28. Kwa hiyo kukosekana kwa Che Malone kuna wengine wamesajiliwa wapo.
Na naamini watarecover, watafiti vizuri.
Tumalize kwa Dossa, tufunge mjadala. Simba ni kama umemrudisha Aishi Manula ama ameenda kumfufua ambapo hajulikani. Picha zinasambana kumuona kwamba Aishi Manula ni kama amerudi sasa. Kwa upande wako wewe kama mdau wa soka, siku nyingi hatujamuona Aishi Salum Manula.
Picha sijaziona bado. Maana nina muda sijachakanua kwenye mitandao. Picha sijaiona. Ila kama amerudi ni jambo jema. Ni jambo ambalo Watanzania wanalifurahia sana. Brother, tunafahamu kwamba hivi sasa nchini kwetu kuna makipa bora. Yupo Djigui Diarra akitokea Yanga, lakini yupo Pimpi Mara kutoka Simba. Na nilimsikia goalkeeper mmoja wa Namungo, anaitwa Nahimana anaitwa.
Of course.
Yeah, pia ni goalkeeper mzuri sana. Lakini hakuna goalkeeper yoyote wala hakuna mchezaji yoyote mzawa atakayekuwa na mafanikio mazuri kama Aishi Manula.
Ni kama Manula mafanikio yake ni makubwa kwa
Sana. Moja ya silaha ya Simba kwenda kucheza robo finali zaidi ya mara 6. Golini alikuwa ni Aishi Manula. Bahati mbaya wa Tanzania hatuna sababu ya kupenda wachezaji wetu wazawa. Na ndio maana leo hii mchezaji kama Chasambi baada ya kufunga goli, kujifunga goli, mpaka mashabiki wa timu yake wenyewe walimdhihaki na wakamtukana.
Of course.
Na ndio maana mpaka leo Ateba kuna mchezo mmoja yeye na goli kapiga kule nje. Lakini hakuna shabiki wa Simba alionyanyua kinywa chake akaenda akamkashifu Ateba, kwa nini umekosa lile goli wewe na kipa. Aishi Manula, sijui huko tunapokwenda wamepita wengi kwenye macho yangu. JK kimaanisha Juma Kaseja, kina Mapunda hivyo, Dida, Metacha Mnata yupo, lakini Beno Kakolanya exactly kabisa umemtaja.
Seja. Kina Dida. Of course. Kina Beno Kakolanya.
Beno Kakolanya alikuwa na kiwango bora sana alivyokuwa Yanga. Alivyohama tu.
Na mechi moja dabi ya Kariakoo kama unaikumbuka.
Bonge moja la performance. Na ile mechi ndio iliyompeleka Simba. Kipindi hicho sisi tunatembeza tembeza bakuli, Simba na tajiri wao Mwindo akaja akatuibia.
Mechi inaisha sare ile.
Namba 10 kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ibrahim Wajibu Kadabra, fundi wa mpira.
Shukran Dossa.
Asante sana.